Sana. Mimi kwa kuanzia, kabla hatujafika mbali, kwa sababu naamini kwamba kazi ya kuwafanya wanafunzi au kuwafundisha ni kazi ya Mungu, ambalo ni jambo jema na jambo zuri. Kwa hiyo ningependa kwanza tumshukuru Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii na tunasema asante kwa sababu ya Spring Hill Academy kuwapa nafasi ya kutengeneza taifa kubwa linalokuja, kuwapa heshima kubwa ya kuwaandaa vijana ambao watakuja kuwa viongozi na kusimama na kwenda mbali. Tunaendelea kushukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu, tunaendelea kumwombea hekima, tunamwombea maisha marefu, tunamwombea afya njema, ili Bwana katika nchi yetu iendelee kuwa na amani na tuendelee kufurahia, na vijana wetu watakofundishwa na Spring Hill Academy wakainuke na wakawe watu wakubwa katika siku zijazo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Mimi nimefurahi sana kwanza kupata nafasi nzuri na nafasi kubwa ya kupata ubalozi wa Spring Hill Academy, honestly. Na for sure elimu ya msingi kama ambayo inatolewa na Spring Hill Academy ambayo wanaipanga ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho nina imani ya kwamba kitasaidia sana waweze kwenda mbali. Mimi kama alivyosema manager, mimi nimekuwa mwalimu. Unajua mimi hicho ndio kitu pekee ambacho nimesomea. Yaani uchekeshaji ni Mungu amenipa. Umeona? Ila mimi nimesomea ualimu na nimekuwa mwalimu wa Changa Primary School iko Tanga, nimekuwa mwalimu wa Kilole Sekondari School ipo Korogwe. Nimekuwa mwalimu pia wa shule inaitwa DCT Jubilee High School ambayo ipo hapa, lakini nimekuwa mwalimu pia wa shule inaitwa Stockley. Ipo kule ile Kiingereza kingi ndio na yenyewe ndio kama Spring Hill Academy. Sababu Spring Hill Academy of course inaandaa viongozi, inaandaa vijana ambao wanaenda sehemu, wanaenda mbali. Na mimi nimefurahi kwa sababu ni nafasi ya kipekee kuwa balozi kwenye sehemu kama hiyo. Umeona, imekuwa ni kitu ambacho kwangu mimi nimekipokea kwa heshima kubwa, na ndio maana toka nilivyoambiwa kwamba bwana utakuwa balozi, ilibidi niingie kwanza katika kutafuta suti zangu, katika suti ambazo nilishonewa na Garabii, na hii ni moja kati ya suti kali, yaani suti ambayo inatokana kwenye shughuli kubwa kubwa tu, alafu ndo suti ambayo nimesifiwa sifiwa sana, na mimi mara nyingi mtu akinisifia nguo huwa nairudia. Kwa hiyo hata leo kinisifia vizuri tarehe 25 naweza nikaivaa tena, umeona, kwa sababu wengi wanajua jinsi ambavyo Boss Ngasa, of course unajua Ngasa Media ndio ambao alianza kuliposti na baadaye mkaona kiatu kikatrend vizuri sana na nikapokelewa vizuri na nchi na mpaka safari nyingine ambazo zinazokuja za kwenda nchi za nje. Lakini heshima kubwa ya kiatu cha dhahabu ndio kitu ambacho kinakwenda kufanywa na Spring Hill Academy, kwa sababu watoto wanakwenda kupewa kiatu cha kutembea katika maisha yao. Kwa hiyo elimu ni kitu kikubwa sana, na especially katika elimu ya msingi. Umeona, elimu ya msingi ni moja kati ya kitu muhimu sana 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 ambacho sio tu mtoto ataenda kwenye shule yoyote, lakini lazima tujue kwamba anaenda kwenye shule gani. Sasa katika shule ya Spring Hill Academy nimefurahi kwa sababu kuanzia uongozi, kuanzia walimu, jinsi wanavyowafundisha, wanawafundisha watoto wetu katika ngazi za kimataifa. Na unaweza ukaona kuanzia kwenye speaking, kwenye toni, watoto wadogo pale, yaani ukienda, mimi mtoto mdogo siwezi kumuongelesha Kiingereza pale, naweza akakuvua nguo, yaani jinsi wanavyokiongea mpaka timidao, you don't say that, oh my gosh. Basi tunajua tuna zile za Kiingereza unakiongea kama Kiswahili hivi, ile you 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 afu you. Lakini ukiwaangalia Spring Hill Academy kuanzia mazingira, kuanzia sehemu walipo na pia hata wale wanaotoa ile elimu. Na kama utapata nafasi nzuri sana ukawepo siku ya tarehe 25 katika kukata utepe sasa wa kuzindua, kuweka jiwe la msingi ambalo mgeni rasmi wetu atakuwa ni Mheshimiwa Mavunde ambaye ni mheshimiwa mbunge wetu bado na waziri wa madini, na ndiye ambaye atakuwa pale kama mgeni rasmi kuweza kujua ya kwamba namna ambavyo tunaweza tukaandaa vijana wengine ambao watakuja kulisaidia taifa katika siku zijazo. Tumekuwa sisi mashahidi juu ya watu kadhaa ambao wameandaliwa hapa hapa kwetu. Yaani ukimwangalia Mheshimiwa Ndejembi, ukimwangalia Mheshimiwa Mavunde, ni vijana wetu ambao tumekuwa nao hapa, tumewaandaa wenyewe. Kwa hivyo tunapopata nafasi hii tunataka tuandae watoto wengine, umeona, waje kuishika Dodoma, lakini pia waje kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nimepokea vizuri na nimepokea kwa heshima ya kipekee, na ndio maana siku ya tarehe 25 ni siku ambayo kila mwana Dodoma apate nafasi ya kufika pale. Lakini shule yetu sisi ya Spring Hill Academy imeandaliwa kwa ajili ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo hata kama unatusikia hapa ukiwa upo Arusha, ukiwa upo Mwanza, ukiwa Dar es Salaam, sasa hivi tunajua wafanyakazi wengi wanafika Dodoma wakitokea mikoa tofauti tofauti, bado una nafasi ya kuja na mtoto wako, kwa sababu tuna shule yenye viwango inayojua mtoto anataka nini, inayosimamia elimu, lakini pia inaamsha ari, inaamsha vipawa vile ambavyo watoto wanavyo na wanaenda vizuri. Siku ya tarehe 25, popote pale ambapo upo, especially kama upo Dodoma, siku ya Jumatatu, tukutane kwa pamoja pale Mtumba tutakapokuwa tunaweka jiwe la msingi la shule yetu ya Spring Hill Academy, na kama nilivyosema ya kwamba mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mavunde ambaye ni waziri wetu wa madini na mbunge wetu wa Dodoma mjini, lakini sasa hivi anaelekea huko Mtumba, ndio eneo lake. Kwa hivyo tunakwenda kuandaa kitu kikubwa ambacho ni kitu kizuri, na ningependa sana sisi wote ambao tuna nafasi nzuri tuweze kufika. Kwa kumalizia, mimi unajua sio mimi tu, lakini hata mama yangu mzazi mwenyewe pia alikuwa ni mwalimu. Kwa hivyo najua, na especially katika elimu hiyo ya watoto wadogo ndio msingi, yani huo ndio msingi. Ndio maana baadaye mtoto unaweza ukampeleka shule yote, lakini msingi wake lazima uwe katika sehemu ambayo ni nzuri na ya uhakika. Na sisi tumeweka kwanza ada ya kawaida ambayo ni very affordable, lakini pia watoto wana nafasi nzuri sana ya kufatwa, lakini pia una nafasi nzuri sana ya kulipa. Yani wewe unafika una negotiate na uongozi wa shule jinsi ambavyo wewe utalipa kulingana na unavyopata. Na kwa hivyo kuanzia kwenye hela ya usafiri au kwenye ada yenyewe inakatokatwa katika namna ambayo hata wewe katika kazi nzuri ambayo unaifanya bado mtoto wako anaweza akasoma shule bora. Na katika maisha yetu, moja kati ya kitu kikubwa, usikubali mtoto wako apate tabu uliyoipata wewe. Umeona? Na unapofanya jambo lolote kwa mtoto, unafanya kazi ya Mungu, huwezi kukosa. Mungu atabariki kazi zako, utaipata ada vizuri sana. Kwa hivyo kama uko hapa, niwe jiweke kwamba mimi bwana nimesoma kwa tabu, nimetembea kwa miguu, nimetembea na mtoto wangu apate nafasi nzuri, akae, aende katika shule nzuri, afanye vizuri. Na sisi tutasimama na wewe kwa sababu kama nilivyosema, Spring Hill Academy hawajaja kibiashara, wamekuja kufanya kazi ya Mungu ya kuliinua taifa, kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu nzuri na wanaenda mbali sana. Especially hivyo ndio moja kati ya vitu muhimu sana. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru sana Spring Hill Academy kwa namna ya kipekee kuona ya kwamba Bwana MC Pilipili kwa muda wa miaka miwili unaweza ukasimama kwa ajili ya kuwa balozi na kuizungumzia. Na mimi nitaendelea kusimama popote pale ambapo nakuwa. Umeona, kuanzia katika mazingira haya ambayo tupo, lakini Dar es Salaam pia katika show tofauti tofauti ambazo nitakuwa nitasimama, nitahakikisha kwamba nasimama na tunaiongelea Spring Hill Academy, one of the very very best school kwa Tanzania. Mimi asante sana kwa swali zuri. Mimi shule ya Spring Hill Academy wakiniona kwamba nafaa kuwa mwalimu, mimi nitarudi. Kwa sababu ndio kazi ambayo naipenda, yani ndio kazi ambayo ipo ndani ya moyo wangu. Kwa sababu ndio kazi ambayo mimi naamini kwamba ni kazi ya Mungu, kwa sababu unapofundisha mtoto, ni mtoto yule sio tu unampa elimu, ila unampa maisha. Umeona, unampa kitu kikubwa sana.
Mimi kama nitarudi nitazingatia sana kwenye vipawa na vipaji. Umeona, tunaweza tukaendelea kuandaa maafisa na mabosi na, lakini tuna nafasi nzuri sana ya vipawa. Mimi moja kati ya mwanafunzi wangu ambaye nimemfundisha kabisa na nimekaa naye nikamwelekeza sana especially katika vipaji ni Moni cetrozone. Moni ni mwanafunzi wangu kabisa wa shule hapo ya DST Jubilee ambaye tulimwekea nguvu kubwa kwenye kipaji, na sasa hivi Moni unaweza ukaona, mimi juzi nilikuwa Dar es Salaam kule Goba, nimeona kwenye bajaji kabisa umeweka picha yake. Bwana huyu jamaa wa majengo sokoni, lakini Dar es Salaam anaona kwa sababu gani? Kipaji. Na hiyo ndio nafasi pekee hata Spring Hill Academy wana nafasi ya kutambua vipaji vya watoto. Wana mwalimu maalum ambaye anaangalia vipaji vya watoto. Kwa hivyo si kama ile zamani ambayo tulikuwa tunaamini kwamba mtoe mwalimu au mwanasheria au nini, lakini sisi tunampa elimu na kile kipaji chake kinatengenezwa vizuri ili siku moja tuje kuwa na Diamond Platnumz, tuje kuwa na kina MC Garabi, tuje kuwa na labda watumishi wa Mungu kama kina Kuhani Musa, lakini wawe na ile elimu, ili elimu sasa hii wakomboe waweze kufanya vitu vikubwa na wawaze kwa ukubwa. Yani tunataka mtu ambaye atafanya vizuri kwa Dodoma, lakini atakayefanya vizuri global. Yeah.
Kuna swali jingine?
La kawaida sana.
Ah.
Umekuwa kwenye tasnia ya elimu kama mwalimu, umeingia kwenye tasnia ya sanaa, umekutana na kundi kubwa la wanasanaa ambao elimu kwao changamoto. Alafu sasa hivi tunatembea katika soko la kimataifa. Unahisi ni vitu gani ambavyo vimekosekana na unadhani ni vitu gani viwekwe ili tuweze kufanikiwa zaidi, kwa sababu tayari kuna kitu kinatufanya tusiende kimataifa kwa sababu ya elimu?
Okay, kwanza pengine ni kwa sababu mwanzoni havikuwepo, na ndio maana katika shule kama Spring Hill Academy imeweka nguvu kubwa sana kwenye digital, kwenye kuhakikisha kwamba watoto katika udogo walio nao wana nafasi ya kuwa na kompyuta, wana nafasi ya kuingilia kugoogle, kujua namna ambavyo wanaweza wakasoma, na kila mtoto, karibu kila mtoto ana kompyuta na ana nafasi hiyo ya na tuna walimu kabisa ambao wamejua kuhusu vitu hivyo ambao wanaweza wakawasaidia. Mimi unajua watu wengi hawajui, lakini mimi sanaa nilisomea kwenye shule ya Dodoma Sekondari. Kuna mama mmoja alikuwa mwalimu pale anaitwa Mwalimu Kiula. Mungu amlaze mahali pema. Mwalimu Kiula alikuwa ananifundisha as an optional subject, yani kama somo la ziada, ilikuwa inaitwa theater arts. Sanaa nimesoma miaka 4. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa sina akili za hesabu na chemistry na kwenye mtihani nilipataga 4 ya 28, na unajua 4 ya 28 yani ukichuchuma tu ndio inakuwa sifuri. Lakini siku hiyo hiyo nilipewa kipaji, I mean nilipewa cheti na Mwalimu Kaishozi cha kuonyesha kwamba nina special talent. Umeona? Kwa hivyo mtu hata kama hawezi, sio hawezi vitu vyote. Yani Mungu huwa anaweka kitu kwa mtu akiwa anakuja. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna walimu ambao wanaendana na mazingira yetu ya sasa. Umeona, ya kuandaa. Kwa hivyo kama hao waliotangulia ambao sisi zamani tulikuwa ukiwa ushakuwa kwenye sanaa unaona kama uhitaji elimu. Umeona? Lakini current sisi tunasisitiza kwamba mtoto sio lazima aache shule. Anakuwa na kipaji chake kile kile, anaendelea kukuzwa kwenye kuelekea ukubwa wake. Ili akishafikia hapo sasa anaweza kuwaona watu kama kina Burna Boy na wengine kama hao.
Sawa, kuna swali jingine? Tuendelee.
Tuendelee. Haya. Sasa kikubwa mimi nataka kuwashukuru sana wa Tanzania, lakini especially zaidi wana Dodoma na zaidi wanahabari, kwa sababu unajua mimi nimetengenezwa na wanahabari wa kwetu na nikaenda na baadaye nikawa na changamoto zangu zingine, lakini Mungu akajalia pia kupitia wanahabari pia wa hapa hapa kama kina Ngasa na kina Uondo na wengineo ambao mliweza kuweza kufanya kwamba nikarudi tena. Yaani haijawa watu walioko Dar es Salaam, haijawa watu walioko sehemu nyingine, lakini watu wetu wa hapa hapa. Kwa hivyo ndio maana nimesema kwamba lazima niweze kuwashukuru waandishi wa habari wa kwetu hapa Dodoma kwa kazi nzuri mnayoifanya, Lakini pia kuwajali vijana wenu na wasanii wenu wa sehemu husika. Yaani vitu vingi ambavyo vinatokea ni vitu ambavyo current mimi nilishavisahau, sikudhani kama vingetokea. Umeona, na ndio maana nataka nichukue nafasi hii kuwaalika watu waje waone kwenye tukio moja kati ya tukio langu la kwanza kubwa ambalo nitapanda pale Dar es Salaam siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 katika mkesha mkubwa sana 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 wa Farasi Mweupe pale Ngomeni Temboni, kwa Kuhani Musa. Umeona, nitapata nafasi pale ya almost kama lisali moja kuhakikisha kwamba natoa gospel comedy, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba watu wanacheka, wanafurahi na wanajisikia vizuri. Tarehe 5 mwezi wa 9 Ngomeni kwa baba lao Kuhani Musa, na ndio sehemu ambayo Tanzania nzima itakuwa inatuangalia of course kupitia katika mitandao tofauti tofauti na kupitia TV tofauti tofauti, lakini watakao kuwa pale wataona sasa kile kipaji pia ambacho kimetokea. Na namshukuru sana Ngasa, lakini pia kiupekee namshukuru sana MC Garabi kwa sababu MC Garabi ni aina ya watu ambao Mungu huwa anatengeneza watu kwa ajili ya kuwainua watu, na Mungu anatumia watu kuinua watu. Kwa hivyo Garabi ni moja kati ya mtu ambaye sikumtegemea, sikumtazamia, lakini akaja kufanya kitu kikubwa sana cha kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kunisaidia especially katika viatu, katika suti, lakini pia na kuweza kuhakikisha kwamba nimepata nafasi nyingine. Umeona? Kwa hivyo nitaka kuwatia moyo wa Tanzania au yoyote yule ambaye kuna vitu anapigana navyo, lakini kuna sehemu pale amefikia, ajue ya kwamba bado ana nafasi. Kama hajaondoka bado duniani, bado ana nafasi nyingine ya kwenda mbali zaidi. Na kwa kupitia pia nafasi hii niendelee kuandaa mashabiki wangu ambao wapo California, Marekani, kwamba kiatu cha dhahabu sasa mwezi wa 10 tunatua California, Marekani kwa ajili ya show nyingine kubwa sana ya comedy katika nje ya nchi. Kwa hivyo asanteni sana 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 kwa kuweza kusimama na mimi na kuhakikisha kwamba naenda vizuri sana. Na katika maisha kuna vita nyingi tunapigana nazo, ila viongozi wa dini ni moja kati ya watu muhimu sana. Ndio maana kiupekee pia nataka nimshukuru sana mtumishi wa Mungu anaitwa Kuhani Musa wa Ngomeni, mmoja kati ya watu ambao waliniombea na walinishauri na kunipa nafasi. Kwa hivyo katika vijana wengi ambao wanapitia hali za namna hiyo, sasa hivi tunaona vijana wengi labda wataingia kwenye mihadarati, wataingia kwenye vitu tofauti tofauti. Kwanza wajue ni sehemu ya maisha kwamba kila mmoja anapitia, lakini uwe na watu sahihi wa kuwasikiliza ambao wanaweza wakahakikisha kwamba unaweza ukavuka. Kwa hivyo usikate tamaa, bado una kesho nzuri, bado una kesho kubwa, bado wewe una kitu kile ambacho Mungu alikupa, bado una nafasi ile ambayo Mungu alikupeleka, na bado unaweza ukawa yule mtu ambaye Mungu alikutarajia. Kwa hivyo kama watu wamekukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa, endelea kusimama kwa sababu Mungu bado anaamini kuna nafasi unaenda. Asanteni sana.
Kwa hiyo MC pengine imefika wakati ulikata tamaa kutokana na ukimya wako.
Ya, mimi nilikata tamaa na ilikuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya kurudi Dodoma. Nilikuwa nimesharudi kwa sababu nilikuwa nimesha give up na sanaa, nilikuwa nimesha kata tamaa kuona kwamba naweza nikafika. Na kuna mara nyingine ni wewe unajiona, kuna mara nyingine unadogoishwa na aina ya watu ambao ni wapinzani wako na kuaminisha kwamba haujapiga hatua yoyote. Lakini nimeshangaa sana. Mimi nilivyoenda Dar es Salaam nilishangaa kukuta ni watu wengi sana ambao walinipa vitu, walitoa nafasi, walitoa stage, walitoa namna ambavyo unaweza ukaenda. Kwa hivyo ni kweli nilikuwa nimekata tamaa, ni kweli nilikuwa nimesha rudi kabisa, na nilikuwa naona kama habari yangu na sanaa imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Kwa nilikuwa naishi maisha ya kawaida. Nilikuwa silindi brandi, nilikuwa nakula popote, nilikuwa sichani nywele, yani nilikuwa just a person, unajua. Lakini nilifikia kwenye nafasi ambayo ilitokea katika namna ya ajabu, mimi ningesema hivyo. Muone, na ndio maana mara zote nimejaribu kwa nguvu zangu zaidi ya miaka kadhaa, yani labda kumtafuta Mwijaku, kumtafuta labda Baba Levo na kutafuta wengine, umeona, lakini Mungu alikuja kutumia yani Habari ambayo ilitokea ya mambo ya kiatu Geita kabisa. Na ndio maana nikajua ya kwamba unaposhindwa katika njia zako, pale unapoishia ndio Mungu anapoanzia. Wewe unaweza ukachunguza njia zako, lakini njia za Mungu hazichunguziki. Mungu, wewe unaweza ukawa na watu wako kwamba bwana, mimi na watu wangu 8, na mheshimiwa fulani, nina fulani ambaye yuko kwenye sanaa, na fulani ambaye yuko kwenye kitu gani, lakini Mungu ana watu wote. Kwa hivyo Mungu anaweza akamuinua mtu ambaye hujamtarajia, hujamtegemea, na umuone na akakupa nafasi. Na ndio maana mimi sasa hivi nikiona naweza nikapata nafasi nzuri ya kukutana na mtu kama mtumishi wa Mungu Kuhani Musa ambaye sikuwa nimemtarajia, mtu kama MC Garabia ambaye sikuwa nimemtarajia, na watu wengineo ambao wameinuka. Nimepata suti karibu 12, nimepata viatu pea nyingi. Mimi unajua zile nguo nilizoondokaga nazo siku ile za kiatu kile cha dhahabu na zile nilizovaa ndio nguo pekee ambazo naenda nazo Dar es Salaam. Umeona, lakini Mungu aliinua watu ambao walinipa vitu vingi. Umeona, vitu vingi. Kwa hivyo Mungu bado yupo na watu wanaokupenda bado wapo. Umeona, usisikilize sauti unazoambiwa na watu, lakini pia usisikilize sauti zinazokuambia kichwani. Yaani kuna sauti kichwani zinazokuambia kwamba you can't go anywhere, wewe ni wa chini, wewe ni mdhaifu, hauwezi kufanya kitu fulani, umeona? Lakini unapomwamini Mungu una nafasi fulani na kuna sehemu unaelekea.
Okay. Kwa sababu umetupa kitu ambacho pia hatukutegemea. Pengine unamwambia nini mdogo wako Ben Pol, maana naye anaonekana ni kama wewe tu vile, ameamua kurudi nyumbani, amekata tamaa, na kipindi cha nyuma ulikuwa ukimsupport sana, kipindi akiwa na magari makubwa makubwa kule Kenya wapi.
No, Beni bado naendelea kumsupport. Beni ni mwanangu kabisa. Yaani Beni ni top of the top kabisa. Yuko fresh. You know, mbona juzi amepata mtoto, ni raia wa kigeni. Isipokuwa tu nafikiri Beni amekuwa matured, amekuwa yani ametengeneza maturity, amekuwa kiakili katika namna ambayo hawezi tena akaposti mafanikio au akaposti vitu ambavyo anavipata, kwa sababu kuna neno moja nasema what makes you happy keep it private. Lakini umaarufu na wewe fulani yani wa kumwaga hela, kuonyesha hela, kuonyesha magari, kuonyesha nini. Na ndio maana unapofika kwenye hali ya kwenda down unaendelea kung'ang'ania, unataka uendelee kuwa hai. Umeona? Na ila hiyo ndio ambayo ina tukosti watu wengi sana. Lakini ni kulive accordingly. Yani kama umeenda chini, just nenda chini. Umeona? Just nenda chini. Lakini njia nzuri ambayo utaenda chini watu hawatajua, na ukiinuka watu watajua, keep it private what makes you happy. Keep it private one of your best company. Keep it private watu wanaokusaidia. Keep it private kwa sababu wapo watu ambao wana hizo roho mbaya ambazo utamuonyesha labda mwanangu yule pale bwana, mimi namjua mshikaji wangu, na post, mtu anamfuata kwa nyuma, anamwambia huyo jamaa ni mwizi, huyo jamaa siku hizi alishaacha, huyo jamaa siku hizi hata achekeshi afanye nini. Kuna watu waliibuka, unajua mimi na rafiki yangu mmoja ni tajiri sana Babati pale. Umeona? Nimeenda nimeonekana nipo naye, nikaonekana nimenikaribisha ndani, tuko na nini na nini, watu wakaanza kumtafuta. Umeona? Na sasa hivi sasa tofauti na zamani. Zamani wambea walikuwa ni wanawake, sasa hivi ni wanawake na wanaume. Kwa sababu ni wanavaa ni roho, yani ni roho ya kukwamisha inamvaa mtu, anamfuata. Kwa hivyo watu wote ambao unaona kwamba watakusaidia, keep it private. Vitu ambavyo umevipata kama baraka, keep it private. Umeona eh? Unajifunza tu kuweka shati, unapata nafasi nzuri sana. Ndio mimi nimepitia katika hilo somo gumu sana, hata la kuposti hiyo picha moja tu au kujizuia kutoposti baadhi ya vitu nilikuwa siwezi, lakini nafikiri maturity tunavyoenda tunaenda nayo. Ben Pol bado yuko vizuri. Sasa hivi unamwona yuko kwenye show za mabalozi, anaongea na mabalozi. Juzi nimemwona yupo Zanzibar, umeona. Kwa hivyo bado yuko vizuri, bado yuko sawa.
Kushukuru sana bwana MC Pilipili.
Bwana, asante sana.
Bwana, umeongea kwa uchungu kweli kweli.
Ndugu waandishi wa habari, kama ilivyoada, mimi naitwa Karen Billington, ni manager wa shule ya Spring Hill. Shule yetu ni sehemu ya kampuni ambayo ni Spring Hill Ventures, na hususan tunajihusisha na mambo tofauti tofauti, lakini kwa kipindi hichi tumebase sana katika shule yetu ya Spring Hill ambayo ilianzishwa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025.
Shule yetu inachukua wanafunzi wa wenye umri wa miaka 0 hadi miaka 6, ambao mpaka sasa tuna wanafunzi 52 ambao tayari wameshaanza masomo na masomo yanaendelea. Maono na malengo ya shule yetu ya Spring Hill ni kutoa elimu bora yenye viwango bora kwa wanafunzi wetu au kwa watoto wetu. Pia tunatoa elimu inayokidhi mahitaji halisi ya mtoto na wanafunzi ambao wako shuleni kwetu. Pia tunawatengeneza vijana wanaoweza kulisaidia taifa katika sekta mbalimbali za kitaifa. Sababu za kuwa hapa leo ni kumtambulisha one of the ambassador wa shule yetu ya Spring Hill ambaye ni MC Pilipili, pia katika kumpa ubalozi wa shule yetu. Watu wengi wanaweza wakauliza kwa nini tumempa ubalozi yeye ama ni kwa nini tumemchagua yeye kama balozi wa shule yetu. Sababu ni kwamba MC Pilipili aliwahi kuwa mwalimu back then katika shule ya Dodoma na pia ni kioo cha jamii as we all know. Pia ushiriki wake katika shughuli mbalimbali za kijamii na kitaifa kwa ujumla. Pia ni mzaliwa wa hapa mkoani kwetu Dodoma. As kwa shule yetu iko hapa Dodoma kama mnavyojua, na iko Mtumba, eneo maalum kabisa la shule ni Mtumba. So hizo ni sababu nyingi ambazo tumeweza kumfanya yeye awe ambassador au balozi wa shule yetu ya Spring Hill, na pia tunaamini kwamba ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo as katika hayo mambo ambayo tuliangalia, tuliona kabisa anafaa kuwa ambassador wa shule na anaweza akaitangaza shule yetu vizuri kabisa kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo leo hii tutaenda kusaini mkataba na ambassador wetu ili sasa kazi yake yeye ianze katika kuitangaza shule yetu ya Spring Hill. Tumejipanga vizuri katika kutoa elimu bora na si bora elimu kwa wanafunzi wetu au watoto wetu, na pia kuwafikia watu wa sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali na Tanzania nzima kwa ujumla, hata wa nchi jirani ambazo zimetuzunguka. Kwa hiyo sisi ni shule, ni taasisi ambayo tunatoa elimu bora kwa wanafunzi wote kiujumla dunia nzima, na pia si elimu tu, lakini pia kukuza vipaji vya watoto ambavyo wanavyo. Watoto wetu wanakuwa, lakini tunawapush sana kwenye elimu, lakini pia wanakuwa na vile vipaji mbalimbali. Mtoto anajua kucheza mpira, mtoto anajua kuimba, mtoto anajua vitu tofauti tofauti, anajua kufundisha. Kwa hiyo tumelenga zaidi katika kutoa elimu, lakini pia kukuza vipaji vya watoto kwa manufaa yao ya baadaye.
Sawa. Nafikiri tumemaliza.